Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa makazi ya Nikolayevo Daino na Daryino katika eneo la mpaka la Kursk la Urusi. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando wa vikosi maalum vya Akhmat, anasema, namnukuu, jana askari kutoka vyama vya wafanyakazi vya Kirusi waliingia Nikolayevo Daryino wakaiondoa na kuidhibiti. Leo walipata udhibiti wa Daryino, alisema. Kulingana na Alaudinov, mstari wa mbele wote katika kusonga mbele na askari wa Ukraine wakijisalimisha. Vitengo vyetu vinasonga mbele hatua kwa hatua, vinakomboa makazi moja kila siku, alisema. Katika wilaya ya Sudzha, vikosi vya Urusi viliangamiza ghala la silaha za Ukraine, kibanda chenye magari, maeneo ya kurushia ndege zisizo na rubani na kuwashambulia wanajeshi wa Ukraine kwa kutumia Baba Yaga. Vile vile, Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema uzoefu uliopatikana wakati wa operesheni maalum ya kijeshi unasomwa kwa uangalifu na ofisi za muundo na taasisi za utafiti ili kuboresha silaha na kuongeza uwezo wa jeshi la Urusi. Namnukuu, tutazingatia na tunazingatia urekebishaji wa silaha za kiufundi za jeshi na jeshi la wanamaji. Inahusisha uboreshaji wa kisasa na uboreshaji wa sifa za kiufundi wa silaha na vifaa katika huduma, pamoja na matarajio ya maendeleo ya mifano mipya ya teknolojia ya juu, ikiwa ni pamoja na kuzingatia uzoefu uliopatikana na wanajeshi wetu wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Uzoefu huu unasomwa kwa kina katika ofisi za muundo na taasisi maalum za utafiti, na kwa msingi wa hitimisho lilitolewa kutoka kwa hili, hatua bora zinafafanuliwa juu ya jinsi ya kuboresha mifumo ya silaha na kuongeza uwezo wa jeshi la Urusi, aliongeza kiongozi huyo. Vile vile, watu 13 ambao walijeruhiwa katika shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine kwenye eneo la kaskazini magharibi la Tver nchini Urusi wamelazwa hospitalini na hali yao inathaminiwa kama ni hali ya kawaida. Alexei Kuznetsov, msaidizi wa waziri wa afya wa Urusi, anasema. Tukisalia hapo hapo, mpango wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambao anaamini utasaidia kumaliza mzozo huo, inaelezwa kwamba unajumuisha ombi la kuishambulia Urusi kwa silaha za masafa marefu, uwekezaji katika sekta ya ulinzi ya Ukraine na kujiunga mapema kwa NATO. Shirika la habari la Kyodo limeripoti likinukuu kauli ya afisa mkuu wa serikali ya Ukraine ambaye hakutajwa jina. Kulingana na Kyodo, rasimu ya waraka huo inaeleza muhimu kwa ushindi mbalimbali za silaha za Marekani na Ulaya, ikiwa ni pamoja na ATACMS na makombora Storm Shadow, mifumo ya kupambana na makombora ya Patriot, kiasi chake, masharti ya uwasilishaji na matumizi yaliyokusudiwa. Kiev pia inaomba ruhusa ya kupiga eneo la Urusi kwa silaha za masafa marefu na inalenga kufafanua matokeo ya shambulio la mkoa wa Kursk. Aidha, Kyodo anasema mpango huo ni pamoja na ombi la uwekezaji katika sekta ya ulinzi ya Ukraine, ikieleza kiasi kinachohitajika ili kuongeza uzalishaji wa ndege zisizo na rubani na makombora ya mizinga nchini humo, ikiashiria udhaifu katika utawala wa vikwazo dhidi ya Urusi na mahitaji ya Ukraine kujiunga mapema kwa NATO. Kiev inaamini kuwa hatua hizi zitaongeza shinikizo kwa Moscow katika masuala ya kijeshi, kiuchumi, kisiasa na kidiplomasia. Zelensky anapanga kuwasilisha mpango huo mwezi Septemba wakati wa ziara yake nchini Marekani, wakati wa mikutano yake na Rais Joe Biden, makamu wa Rais Kamala Harris na rais wa zamani Donald Trump. Hapo awali Zelensky alisema kwamba alikuwa na mpango fulani wa kumaliza mzozo huo, walakini waliweka jukumu la utekelezaji wake kwa Biden. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kuwa hakuna umuhimu wa kutoa maoni kuhusu taarifa za Zelensky. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ukraine ipo tu kutokana na usaidizi wa NATO imepoteza kivitendo katika makabiliano na Urusi. Mbunge wa Iran Abdul Fazli Zohrevand anasema kikosi cha wanajeshi wa Ulaya, Uingereza, Ujerumani na Ufaransa kinajaribu kugeuza umakini wa umma katika nchi zao na kuhalalisha kushindwa kwao kwenye medani ya vita katika mzozo wa Ukraine kwa kudai kuwa Iran imeiuzia Urusi makombora. Ukweli ni kwamba hali iko hivi, ngumu zaidi. Ukraine imepoteza kivitendo katika vita vya sasa, na kama sio vita vya mseto na vifaa vya NATO huko Donbas, haijulikani itakuwaje, aliliambia shirika la habari la Tasnim. Hivi ndivyo alivyotoa maoni yake kuhusu kauli za nchi za Ulaya kwamba Teheran inadaiwa kuipatia Moscow makombora ballistic. Zohrevand alidokeza kuwa wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo imekanusha mara kwa mara madai ya mauzo ya silaha. Sasa nikutoe kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nikwambie shirika la afya ulimwenguni limetangaza kuwa vifaru vya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli vimewashambulia wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu huko kaskazini mwa ukanda wa Gaza ili kuwazuia kutoa misaada Nikwambie shirika la afya duniani WHO limetangaza kuwa vifaru vya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli vimewashambulia wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu huko kaskazini mwa ukanda wa Gaza ili kuwazuia kutoa misaada kwa wakimbizi na majeruhi ya Kipalestina. Katika kipindi cha miezi 11 iliyopita, utawala wa Kizayuni wa Israeli umefanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina na kutumia silaha zilizopigwa marufuku kushambulia misafara ya misaada ya kibinadamu na wafanyakazi wa huduma mbalimbali, lengo kuu likiwa ni kuzidisha hali mbaya ya wakimbizi wa Kipalestina. Shirika la habari la Mehr limeripoti kuwa Tedros Adhanom, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani, ameandika kuhusu swala hilo katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba Jumamosi iliyopita, wakati msafara wa misaada ya WHO ulipokuwa umevuka kituo cha upekuzi kutokea kaskazini mwa Gaza, ghafla ulikabiliwa na vifaru viwili vya jeshi la Israeli. Adhanom ameendelea kusema kuwa vifaru hivyo vya Israeli viliufyatulia risasi msafara wa misaada ya WHO na kwa bahati nzuri hakuna mtu aliyedhurika. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani amesema kuwa pamoja na hayo, kitendo hicho cha jeshi la Israeli hakikubaliki. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante kwa The Wife Material.